Timu yetu tuliyoitanguliza pamoja na vyombo vilivyoko huku mkoani imeendelea kufanya kazi vizuri sana, na nipende tu kusema kwamba wananchi watulie, vyombo vinafanya kadri vinavyoweza kuhakikisha kwamba watu waliohusika wanabainika na sababu za kufanya hivyo zinafahamika na taratibu za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Niseme hivyo tu. Na mpaka sasa, baada ya muda mfupi, nadhani mtasikia watafikishwa mbele ya sheria waliohusika. Na mimi kama mkuu wa majeshi ndio mwenyekiti wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo ninao wajibu, na sio kwamba jeshi limeingia sasa, halijafikia hatua ya kuingiza jeshi, lakini vyombo vyote vinashirikiana kwanza kujua ni akina nani waliohusika, sababu za kuhusika, wametumia mbinu gani, mbinu ambazo kwa kweli ni za kawaida kabisa, hazihitaji jeshi kufanya kazi hiyo, lakini kwa ushirikiano wao wote kuna mbinu za kawaida ambazo zinatumika, na kama ambavyo nimesema kwamba hao ambao wamebainika wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.